Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Tanzania popote pale mlipo, taasisi yenu ya Miraj Tanzania leo inamaliza kugawa sadaka zote ambazo zilikuwa imepanga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, kama mnavyojua tulianza siku ya Jumamosi kabla ya Ramadhani katika viwanja vya Al-Haramaini pamoja na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na vile vile Meya wa jiji wa Dar es Salaam Omar Kumbilamoto, tukawa tumeanza kutoa futari pale, na mashallah Mheshimiwa Mufti wa Tanzania alituombea dua akasema, Allah ajalie wewe na meya muendelee kugawa Ramadhani yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakubali dua yake, na mashallah tumefanya hiyo kazi katika jiji la Dar es Salaam maeneo mbalimbali, lakini vile vile tumekwenda na mikoani, tumegawa mkoa wa Arusha, tumegawa mkoa wa Kilimanjaro, tumegawa mkoa wa Mbeya, tumegawa mkoa wa Pwani, tumegawa mkoa wa Mtwara, lakini vile vile mkoa wa Lindi na mkoa wa Ruvuma, na tumegawa vile vile katika visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Alhamdulillah, kazi kubwa imefanyika katika sehemu mbalimbali kugawa futari, lakini vile vile tumegawa na tende. Na leo alhamdulillah, tukio la leo ambayo ndo Ramadhani ya tumefika ya 28 leo katika nchi yetu ya Tanzania, tunagawa Zakaatul fitri. Nini Zakaatul fitri? Zakaatul fitri ni ibada kwa kila mwenye uwezo kumpa asiyekuwa na uwezo, ili yule aliyekuwa hana uwezo aweze kujikimu katika siku ya sikukuu, aweze kula vizuri na yeye. Na Zakaatul fitri mtu anaweza katoa kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka kabla ya kuswali swala ya Idi. Alhamdulillah, kwa kushirikiana na taasisi za ndani na nje ya nchi tumeweza kukusanya Zakaatul fitri kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Sababa na hivyo, leo tutatoa zawadi ya nguo kwa watoto yatima pamoja na watoto mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuvaa katika siku ya sikukuu. Alhamdulillah, tumekusanya nguo kwa ajili ya watoto wapatao 700, watoto yatima pamoja na watoto wa wale ambao hawajiwezi siku ya sikukuu kuwanunulia nguo watoto wao. Alhamdulillah, wapo hapa watapata nguo leo, watoto wa kike na wa kiume. Alhamdulillah, ili jambo lote limefanyika kwa dua zenu na kwa ushirikiano wenu. Taasisi mbalimbali tunashirikiana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaze kheri wale wote wametuunga mkono katika kufanya jambo hilo ndani ya nchi na nje ya nchi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali bin Bwana ambaye ametupa sisi hamasa vijana wake kwa ajili ya kuweza kukusanya taasisi zote pamoja na kufanya nao kazi. Leo yote hayo mnaona ni matokeo ya maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, na mpaka leo tumeweza kufanya kazi kubwa kama hii. Tunaweza kugawa Zakaatul fitri na lakini vile vile tunaweza tukagawa hizi zawadi kwa watoto yatima na watoto wa watu wasiojiweza. Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Lakini vile vile tunaomba dua kwa wale viongozi wote wa serikali, kuanzia ndugu yangu Omar Kumbilamoto, meya wa jiji wa Dar es Salaam, ambaye siku zote tuko naye bega kwa bega, lakini vile vile viongozi wa serikali, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa wilaya wa Ilala, lakini vile vile mawaziri ambao wametusaidia, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye siku zote tumepata sisi msaada kupitia katika serikali.
Nachukua fursa hii ya kumshukuru ndugu yetu Alif Tanzania kwa moyo wake wa upendo kwa wananchi hawa ambao waliofanya leo katika kugawa Zakaatul fitr. Lakini leo tulitarajia tuwepo na Mufti wa Tanzania ambaye kama mgeni rasmi, lakini bahati mbaya amepata udhuru. Lakini kwa maelekezo alionipa ni kwamba yeye anashukuru sana zoezi hili namna lilivyotolewa. Kwa mimi niwaombe wadau wengine ambao wana uwezo au wanaguswa na hili jambo, waige mfano wa taasisi ya ndugu yangu Alif Tanzania kwa msaada mkubwa ambao wanaoifanya katika jamii yetu. Leo tunagawa Zakaatul fitri, lakini kawaida hii taasisi baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha inajikita sasa katika kusaidia changamoto mbalimbali za kijamii ikiwemo mambo ya miundombinu, lakini inasaidia katika masuala ya kielimu, lakini vile vile inasaidia katika changamoto mbalimbali za kuwasaidia wananchi wa kawaida. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana kakangu Alif Tanzania, umekuwa ni mfano wa kuigwa katika jamii yetu na umekuwa ni kioo kikubwa, na kazi unaoifanya taasisi ni kwamba inashirikiana na taasisi za nje. Maana yake ni kwamba unamtangaza Mheshimiwa Rais kama kazi unaoifanya ya kuita wawekezaji nje kuja kuwekeza Tanzania, na wewe ndio swala ambalo unalifanya kuitangaza taasisi kimataifa hadi watu wanakuamini Kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hii kazi anaipenda na sisi tunakupongeza sana kwa sababu unatusaidia sisi kama serikali. Kwa hiyo niwatakie waumini wote wa dini ya Kiislamu sikukuu njema, washerekee kwa amani, na tumehakikishiwa jana na Kamanda Muliro kwamba ulinzi na usalama umeimarishwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا.